Ukiona kitu kama hichi uko vitani nchini Ukraine, basi ujue tayari vikosi vya anga viko kazini. Naam, drones hizi bado zinaendelea kufanya mashambulizi ya kutisha, na leo nimekuletea drones ambayo itakushangaza kwa kweli kutokana na namna ambavyo imeboreshwa zaidi. Drones hii ambayo ina uwezo wa kupiga risasi na kufanya mashambulizi kwa namna ya kipekee sana, ambapo tunaona drones nyingi tumezoea kuona kwamba zinakuwa ni zile za kujiripua, aidha ni zile drones ambazo zinabeba makombora na kuangusha, lakini drones hii ina uwezo wa kupiga risasi. Na kwingineko ni kwamba jeshi la Urusi ama niseme Bwana Vladimir Putin amepata kutoa amri ya kujaribiwa aina ya Hypersonic Satan 2, kombora hilo ambalo lina uzito wa kilogramu 16,000. Kombora hilo ambalo amepata kufanya majaribio. Hii ni baada ya Joe Biden kufika pale Poland. Basi Bwana Vladimir Putin mwamba huyu ameamua kujaribu kombora hilo, na hii ikiwa ni moja kati ya kitisho dhidi ya Joe Biden. Rais Joe Biden hakutakiwa kabisa kuondoka Poland pasipo kuona kitu chochote ambacho Bwana Vladimir Putin amekifanya. Basi Bwana Vladimir Putin ameamua kufanya majaribio ya silaha hii hatari zaidi. Hili ni kombora la nyuklia aina ya Hypersonic Satan 2. Kombora hili ambalo ni hatari zaidi katika ulimwengu, hususan ni katika mashambulizi. Basi kombora hili limefanyiwa majaribio, na hii ikiwa ni hatua ya kumtisha Joe Biden kutokana na kwamba ameelekea huko Poland, na pia huko Poland amekusudia kukutana na viongozi wa Kiev, na hii ikiwa ni moja kati ya ahadi ambazo Rais Joe Biden alipata kumwahidi Bwana Volodymyr Zelensky kwamba atakutana naye ili wajadili masuala ya kiulimwengu. Na pia nikukaribishe kwenye ukurasa wa chaneli yetu, ikiwa ni mara kwa kwanza kutembea chaneli yetu, karibu sana. Jiunge na chaneli hii kwa kubonyeza button nyekundu iliyopo chini ya video hii imeandikwa subscribe, ili uendelee kujipatia video mbalimbali ambazo naendelea kuwekea hapa. Lakini pia nikukaribisha kwenye ukurasa wa channel yetu, unaweza kubonyeza nembo ya channel yetu hapo chini na moja kwa moja itakupeleka kwenye ukurasa wa channel yetu, kisha utabonyeza palipoandikwa video na utapata kujionea video mbalimbali, hususa ikiwa ni pamoja na ripoti kuhusiana na mzozo ambao unaendelea pale nchini Ukraine. Na hizi drones ambazo naziona hapa ni drones ambazo zimeonekana kuwa ni tofauti sana, na pia zinaweza zikaleta mapinduzi makubwa hususan katika swala zima la kufanya mashambulizi. Drones hizi ambazo zimeonesha ufanisi wake mkubwa hususan katika swala zima la kushambulia. Kama unapata kuona hapo pembeni kuna wameweka kama mashine gani inashambulia, yani drones afu ina uwezo wa kushambulia. Drones hii ambayo imeonekana wazi ina ufanisi mkubwa sana hususan katika swala zima la mawindo na namna ambavyo inalenga shabaha kwa ufanisi zaidi, kama ambavyo nimepata kuwekea video hii unavyoona hapa. Basi ni kwamba drones hizi zinaenda kutumika nchini Ukraine katika kufanya mashambulizi dhidi ya vikosi vya adui. Drones hizi kwa sasa ndiyo silaha ambayo inaogopewa zaidi na vikosi vya pande zote mbili, kutokana kwamba drones zina uwezo wa kuona kila kitu, kwa maana kwamba zinafungwa kamera na wanajeshi ambao wanashughulika na masuala ya anga wanakuwa wanaona kila kitu ambacho kinaendelea eneo husika. Lakini pia drones hizi zinatoa taarifa za kiintelijensia na zinasababisha kambi za kijeshi mbalimbali kugundulika katika sehemu zote mbili, na hivyo inakuwa rahisi zaidi kwa adui ambaye amewahi kuona eneo ambalo ni maficho ya kijeshi, basi wanavurumisha makombora kwa kutumia vifaa ambavyo vinarusha makombora mengi, hususan ni yale ya hypersonic ambayo yameendelea kutumiwa vibaya mno huko na kuleta uharibifu mkubwa sana katika uwanja wa kivita. Tizama video hii namna ambavyo drones hii inaweza kufanya mashambulizi kwa target kubwa sana na kwa ufanisi mkubwa zaidi. Vikosi vya Kijeshi ambavyo vinafanya operation hiyo, basi vinakuwa vimekaa mahali na kisha drones hiyo inarushwa angani na kuanza kufanya mashambulizi. Na hii ni moja kati ya video ambayo nimeweka ili upate kuona namna ambavyo drones hizi zinafanya kazi kwa ufanisi mkubwa. Cheki kifaa hichi ambavyo kitalenga shabaha na kisha unaweza uka comment hapo chini unahisi nini maoni yako. Na hii drones nyingine ambayo umeiona hapa wamefunga bomu, basi hizo ni drones ambazo zinatumika na vikosi vya Ukraine. Na sasa hii ni drones ambayo inatumika na vikosi vya Ukraine hususan katika kudondosha mabomu hayo katika maeneo ambayo wameyakusudia, hususan ni kulipua vifaru, lakini pia kulipua kambi za kijeshi ama maficho ya siri ya vikosi vya Urusi. Kama unapata kuona hapo, hichi ni kifaa ambacho kinatumiwa kwa kufunga kombora kama hivyo. Kikifika sehemu ambapo kinaona chini kuna kambi aidha kuna kifaru, basi kinaachia bomu hilo na kisha madhara yanakuwa ni makubwa dhidi ya vikosi vya Urusi ambao viko katika maeneo hayo ambayo yamepata kulengwa na drones hizo. Lakini pia drones hii ya Marekani ambayo inaenda kupatiwa Ukraine hivi sasa, na yenyewe ina uwezo wake katika kufanya mashambulizi. Na pia vikosi vya Urusi hivi sasa vimepanga kufanya mashambulizi ya kutisha mnamo mwezi wa tatu huu, na hivyo tutegemee mambo makubwa zaidi. Na pia kama unakumbuka ya kwamba Bwana Vladimir Zelensky alipata kuonya dhidi ya mashambulizi ambayo yanaweza kufanywa na vikosi vya Urusi. Kwa maana hiyo, hivi sasa kile ambacho tunakiona ni maandalizi ama ni mazoezi ambayo yanafanywa na vikosi vya Ukraine
Jiimarisha kijeshi na hususan katika namna ambayo bwana Joe Biden hivi sasa anaendelea kuipa sapoti kubwa sana Ukraine, na mpaka hivi sasa tunavyoongea ni kwamba rais huyo ameenda kwa siri huko Poland, na malengo haswa ni kukutana na viongozi wa Kiev katika nchi ya Poland na kujadili namna ambavyo wanaweza kumdhibiti bwana Vladimir Putin. Hivi sasa Ukraine iko kufanya mazoezi ya kutisha, kwa maana kwamba wameona mwezi wa tatu watavamiwa kwa hali ambayo inaweza ikasababisha uharibifu mkubwa ama madhara makubwa sana kwa taifa la Ukraine. Kwa maana hiyo hata Joe Biden hivi sasa anaipa mafunzo ya kutosha Ukraine ili iweze kukabiliana vikali na bwana Vladimir Putin, na hii itakuwa ni teknolojia kubwa ambayo wameipata Ukraine, na kwa sasa mafunzo wamekwisha kuyapata namna ya kutumia drones hizi. Basi kinachosubiriwa ni bwana Vladimir Putin kuanza hiyo operation ambayo ameipanga kufanya mwezi wa tatu, basi nao wakaangalie namna ambavyo wamejifunza wanawezaje kutumia drones hizi. Na ikumbukwe pia kwamba Urusi wanatumia drones aina ya kamikaze. Kwa maana hiyo kutakuwa na mashambulizi ya drones aina tofauti tofauti. Kuna drones hizi ambazo wanafunga makombora na yani drones hizo huwa zinaangusha makombora hayo, lakini kuna drones ambazo zinajilipua moja kwa moja, yani kwamba wakisharenga shabaha, basi drones hiyo ikipiga eneo husika inaripuka pamoja na hiyo drones na kifaa ambacho kimelengwa, ambavyo tumeona pia air defense zinaripuliwa kwa mfumo huo. Lakini kuna hii drones ambayo ndio ambayo imenifanya nitengeneze contact hii, basi ni drones ambayo ina uwezo wa kupiga mpaka risasi. Hii drones inaonekana itatumika katika kuangamiza viongozi mbalimbali wa kijeshi huko vitani, aidha kwa namna tofauti tofauti ambao wao wameona inaweza kuwasaidia drones hii, kwa maana kwamba ni drones ambayo hatujaona tangu kuanza kwa mzozo. Ikumbuke pia mzozo huu umeshamaliza mwaka mmoja tangu kuanza, na mpaka sasa bado vita inaendelea kuwa ni ngumu siku hadi siku, lakini pia bado kumeendelea kuwa na vuta ni kuvute, lakini pia uhasama unazidi kuongezeka zaidi na zaidi, na hivyo chuki za wazi zinaonekana kutoka pande zote mbili, kwa maana kwamba tunaona bwana Vladimir Zelensky anatamani kuona Urusi inafutika katika uso wa dunia, lakini pia tunaona bwana Vladimir Putin anahitaji kuhakikisha amani inakuwepo, na hivyo yoyote ambaye anasababisha amani iondoke huko, basi yuko tayari kuingia naye vitani, na ndio maana tunaona mpaka sasa yuko vitani na huyu bwana Vladimir Zelensky ambaye kwa hotuba ambayo bwana Vladimir Putin Kuhutubia huko Urusi, basi amedai ya kwamba Ukraine inaendeshwa na Marekani ama inaendeshwa na vibaraka wa Marekani ambao wanasababisha uvunjifu wa amani huko nchini Ukraine na hususan ni huko pia Urusi ambako Marekani ina target kubwa sana kupeleka mambo mengi zaidi huko ambao bwana Vladimir Putin hajahitaji ya uwepo katika taifa hilo la Urusi. Nahitimisha hii taarifa ya drones. Ikumbuke pia contact hii niliiandaa kuhusiana na drones. Hivyo drones hii ambayo nimepata kuonyesha na ni drones ambayo itaenda kuleta taswira mpya katika uwanja wa kivita. Thank you. Please like, comment and subscribe. Shukrani za dhati kwa wote ambao mmetazama video hii mwanzo mpaka mwisho, lakini pia sisi tunawakaribisha kwenye chaneli yetu. Jiunge na chaneli hii kwa kubonyeza button nyekundu iliyopo chini ya video hii imeandikwa subscribe ili kupata habari zetu. Lakini pia kwa wewe ambaye unatusikia kwa pembeni, unaweza ukaingia kwenye YouTube channel yako na ukabonyeza sehemu ya kusearch na
Andika JKG kisha acha nafasi, malizia J ya pili. Chaneli yetu ni hiyo ya kwanza.